Bwana, hii hapa ni Mvumo TV na tunaendelea kuvuma kwa uzuri sana, lakini pia tunaendelea kukusogezea habari mbalimbali za usajili, lakini pia habari mbalimbali za siasa, habari mbalimbali za burudani pamoja na mambo mengine mengi. Na ni kwamba inadaiwa kuwa klabu ya soka ya Simba inaweza kumtangaza Frank Arnesen, raia wa pale nchini Denmark, kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo kuanzia mwishoni mwa msimu huu hapa. Sasa ni kwamba nyota huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Ajax na klabu ya soka PSV anasifika kwa kazi hiyo. Amewahi pia kupitia kwenye vilabu vya Tottenham Hotspur, Hamburg, PSV na klabu ya soka ya Feyenoord. Sasa ni kwamba baadhi ya nyota waliopitia kwenye mikono ya Arnesen ni pamoja na Ronaldo de Lima, Arjen Robben na Jaap Stam. Ni moja ya kitu ambacho pia anaweza kusifika, lakini pia ni moja ya nyota ambao wameweza kupitia kwenye mikono ya huu jamaa. Sasa ni kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi moja kwa moja kwa zile taarifa ambazo tumeweza kuzipata na kuweza pia kuzithibitisha ni kwamba bwana huyo jamaa moja kwa moja huenda akajiunga na klabu ya soka Simba kama mkurugenzi wa benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi. Raia huyo wa Denmark ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kwenye timu ambazo pia amewahi kucheza, klabu ya soka ya Ajax, PSV, lakini pia kwenye kazi ambazo amewahi kufanya za umeneja amewahi kuwa na mafanikio makubwa. Sasa ni kwamba kama klabu ya soka Simba basi watatimiza dili hilo, basi itakuwa ni dili kubwa kwelikweli ambalo wameweza kulifanya kupitia kwa Frank Arnesen, raia pale nchini Denmark, kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi. Maana sio mchezo, jamaa ameweza kuwatoa, ameweza kuwa meneja wa benchi la ufundi kwenye vikosi ambavyo vilikuwa na wachezaji wazuri sana. Unazungumzia kina Ronaldo de Lima, Arjen Robben pamoja na Jaap Stam ambao nimeweza kuwataja hapo awali. Bwana, ni moja taarifa ambayo nimeweza kukusogezea, lakini pia nimeweza kuitafuta na kuweza kuichakata, lakini pia sisi kama Mvumo TV tukaweza kuipitisha. Mimi naitwa Godson Jackson, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi.